Ni vilio na majonzi ndio vimetawala kwa muda huo kwenye soko kubwa la biashara jijini Dar es Salaam maarufu kama Kariakoo. Tumezoea kusikia tu taarifa mbalimbali za kusikitisha kukumbwa kwenye masoko kama vile moto kuwaka na kadhalika, kuunguza baadhi ya bidhaa, kuunguza baadhi ya maduka, kuunguza baadhi ya vitu, lakini baadaye ukichunguza unaambiwa kwamba chanzo cha moto huo ulikuwa ni mshumaa, ulikuwa ni nini. Mambo mengi sana yameweza kutokea, lakini hili la leo ni kubwa kuliko na limeweka historia kubwa kweli kweli kwenye jiji letu la Dar es Salaam ama kitaifa kwa ujumla. Kwa kweli inasemekana kwamba, inaelezeka kwamba watu kadhaa wahofiwa kufa ama kufariki kutokana na ghorofa moja lililopo Kariakoo jijini Dar es Salaam kuporomoka asubuhi hii ya leo Novemba 16 mwaka 2024, ambapo mmoja wa raia ambao wanasaidia zoezi la uokoaji amethibitisha kifo cha mtu mmoja kati ya watatu ambao walifanikiwa kuwaokoa, na ameomba zaidi msaada ili aweze kuwaokoa watu wengine na wengine, lakini si mmoja tu, kwa sababu vyombo vya habari mbalimbali vinazidi kutoa taarifa za watu kadhaa kufariki. Kwa hiyo inaweza isiwe mmoja, kwa sababu ni asubuhi ambapo tayari shamra shamra, mihangaiko ya hapa na pale, watu wamefika kwenye hizo frame zao kwa ajili ya kufungua biashara zao. Ni sehemu ambazo ni of course kuna maduka unafahamu ambayo yamejengwa muundo wa magorofa. Kwa hiyo kuna frame kule juu, kuna sehemu nyingine ambazo wanahifadhia vitu vyao kwa ajili ya kuuza asubuhi ikifika viteremshe maeneo yao ya biashara. Kwa hiyo ni tukio ambalo limetokea saa 2 asubuhi, of which huo muda tayari wafanyabiashara tayari walishaingia kwenye sehemu zao za biashara. Kwa hiyo mbali na watu vimepotea ama vimeteketeza kwa namna hiyo. Mmoja amefariki kwa muda huu, lakini bado taarifa zinaendelea kutolewa. Lakini pia vifusi, unaambiwa kuna uwezekano wengine kunasa kwenye vifusi kutokana na kifusi kuwa kikubwa, kwa sababu ghorofa limeporomoka, si upande mmoja, yani ni kwamba limeporomoka kiasi cha kwamba hata ukiangalia hizo video hapo unaweza ukaona kitu ambacho kinaendelea. Watu wengi sana wamecomment, kwa kweli ni vilio, Mungu tu awasaidie, lakini atusaidie wafanyabiashara kwa jumla, kwa sababu kuna namna yani hujui siku wala sana, sio kwa wafanyabiashara tu, kwa sababu unaambiwa unapotoka sehemu na umeenda salama na unarudi salama, basi una kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu mambo kama haya huwa yanatokea na kifo hakipigi hodi na haijulikani utakufa kifo cha aina gani. Kwa ndio hivyo, kuna wengine wamefariki kutokana na ghorofa ile biashara kuporomoka. Wengi sana wamecomment, watu wanasema na ile joto la Kariakoo, Mungu okoa hawa watu, kwa sababu kifusi kikufunika plus hilo joto, kuna namna mambo mengi sana yanaweza katokea. Na kujaribu kusikia hizo video, watu wanalia kabisa, watu wanalia, wameinvest. Kariakoo ni maduka makubwa, mtu analipia frame karibia million of money, alafu na hizo biashara wanazoziweka hapo, kuna namna yani mtu unaweza ukaathirika kabisa kisaikolojia. Kwa ile kuungua na moto, watu tu huwa wanalia kiasi kile, lakini vipi kuhusiana na ghorofa kabisa kuporomoka? Watu wanajitahidi vile vile kuokoa mali. Watu wanajitahidi kuokoa mali, lakini ndio hivyo, huwezi ukazikuta katika hali ya usalama. Utakuta nyingine zimechanika, nyingine zimechakaa, nyingine zimechafuka, labda tu vile ambavyo vinakuwa vimehifadhiwa kwenye, yaani bado havijafunguliwa. Huyu amecomment akasema maduka ya underground Kariakoo sitokaa niingie tena. Kwanza kuna joto, huwa nashangaa sana wawezaje kukaa kule. Lakini mwingine amecomment akasema ni vilio, Mungu atusaidie wafanya biashara na wateja wetu. Huyu ana comment akasema khaira sio mbali, umeamka unaianza siku salama, mshukuru Mungu. Mwingine akasema Mungu. Mwingine amecomment akasema wanawake hapo ndio mambo ya haki sawa yanapokaa pembeni, hapo huoni mwanamke kwenye uokoaji, sababu hizo nguvu hatuna. Mwingine amecomment akasema niliwahi kwenda Kariakoo nikaangalia hayo majengo makubwa nikajiuliza kama yanajengwa kwa kufuata viwango vilivyowekwa, mizigo mizito na idadi ya watu ni changamoto kubwa. Kwa kweli kuna majengo ambayo kuna mengine ni ya zamani, kuna mengine ya sasa. Kuna namna unajiuliza yamejengwa kwa viwango gani, kwa sababu yanahifadhi vitu vingi sana, yanapokea watu wengi sana kwa siku. Mwingine amecomment akasema kwamba kuna watu watafanya kazi ya kuiba hapo. Huku mwingine akicomment akasema mngeacha watu waokoe wenzao. Huyu mwingine amecomment akasema hii nchi vitendea kazi, lakini miaka 70 ya uhuru vitendea kazi vya Uokoaji hakuna, ila pesa za kulipa kila goli zipo na kupeleka wasanii. Mwingine amecomment akasema kwani anyway. Mwingine alicomment hapa akasema Mungu awasaidie, poleni sana. Wewe anasema kwamba ndugu zetu mumefukiwa na vifusi mpaka muda huu, tatizo vifaa. Kwa hiyo kuna nanilia vile vile changamoto ya vifaa, kwa sababu huyu mmoja wa uokoaji amefanyiwa interview na Millard, anazungumza hapa kwamba ameshindwa kuwaokoa wengine waliokuwa chini ya kifusi kutokana na vifaa, kwa sababu bado tumeambiwa kwamba grader linakuja, lakini hakuna grader ambalo limefika mpaka muda huo. Kwa hiyo basi grader ikija basi wataweza kutoa hayo mawe, kwa sababu kuna watu wengine wapo chini huko. Kwa hiyo ndo hivyo wanawapigia simu hapo ndani, wanashindwa waingie vipi, lakini kuna watu ambao wanapaswa kuokolewa wapo kwa chini wanashindwa kutoka. Kwa hiyo kuna wengine bado wako hai, lakini hatuwezi kuelewa mpaka huo muda vifaa vitakapofika watakuwa kwenye hali gani, kwa sababu kuna joto na ndo kama hivyo vitu vinaporomoka. Hebu wewe fikiria kwamba upo ndani alafu vitu yani magorofa yanaporomoka kama yani kuna namna ndo kama vile vita vya Ukraine vile vilivyoanzaga, ndo mambo yanakuwaga kama hivyo. Hebu achilia komenti yako, lakini neno moja kwa wafanyabiashara na vifo ambavyo vimetokea, basi Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu hao mahali pema peponi. Na vile vile unapofika kwenye maeneo kama haya, hebu jaribu kuwa na utu, jaribu kuwa na roho, sio kuiba, jaribu kufanya utatuzi ama jaribu kusaidia bana kwenye uokozi hata wa vitu, hizo mali za watu, kwa sababu wote ni binadamu. Leo limemtokea yule, kesho linakutokea wewe. Kwa hiyo tunapofika sehemu kama hizi inabidi kwanza tuweke utu, sio unaanza tena kuiba mali za wenzako ambao wanalia, watazipataje tena, alafu hizo ambazo zinatoka vizuri wewe unakuwa unaziiba na ishu nyingine kama hizo. So far hiki ndo kitu ama ndo habari ambayo tumeamka nayo ya masikitiko makubwa. Watu wanalia kwenye hizo video, kuna watu wengine bado wanahitaji msaada wa uokoaji wa watu, sio mali, hapana, ni watu, na inahofiwa watu kadhaa kufariki. Hebu angusha komenti yako hapa kuhusiana na hili jambo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.